Washikadau mbalimbali kutoka pembe za dunia wamekongamana katika eneo la Spring Valley hapa Nairobi kujadili mbinu mwafaka, mtazamaji, za kubuni vifaa maalum ambavyo vitatumika ili kurahisisha maisha ya watu wanaoishi na ulemavu.
Na kulingana na wasimamizi wa mradi wa vifaa hivyo, vinalenga kuundwa kiteknolojia kupitia ushirikiano na hata wataalamu wa sekta hiyo. Kongamano hilo linajiri wakati sheria ya walemavu mwaka 2025 imepitishwa na bunge ili kutambua haki za walemavu.
And it's fantastic to be here today with a whole room full of innovators and investors, policymakers, advocates of AT, disability innovation and disability equality, and to really look at where those opportunities are and where we can bridge the need and the gaps for the lives of disabled people.
Our work is on inclusion for those with visual impairment, children and youth with visual impairment, giving them access to education all the way to employment using assistive technology.
And what we've also discovered is that assistive technology is potentially a very, very interesting market for mainstream investors. It is a huge area. There are more than 2 billion people globally in need of assistive technology.
And the Persons with Disabilities Act of 2025 requires that assistive technologies be made available to those who need it. And there's a call to innovation, investment, and making sure that we can unlock the lives of all persons with disabilities.